Saa hizi saa 12 kama waziri wa kilimo sijapokea notice yoyote. Mazungumzo yanaendelea na yanaongozwa na waziri wetu wa mambo ya nje. Lakini wakati mazungumzo yanaendelea, sisi hatuwezi kuendelea kuishi kuwa denied right hiyo. Kwa hiyo natangaza rasmi kuanzia usiku huu mambo yafuatayo kwa nchi hizi mbili. South Africa imekuwa ikiingiza Tanzania fresh apples. Kwa hiyo kuanzia leo ni marufuku kuingiza fresh apple ya South Africa Tanzania. South Africa inaingiza matunda mbalimbali yakiwepo zabibu na mengine. Kwa hiyo kuanzia leo ni marufuku kuingiza matunda. Kwa hiyo hatutaruhusu zao lolote linalotoka Afrika Kusini linalohusiana na kilimo ndani ya nchi yetu. Kuhusu nchi ya Malawi, mpaka sasa hawajafuta notice walioitoa. Kwa hiyo ninatangaza rasmi, ni marufuku mazao yoyote ya kilimo kutoka Malawi kuingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia leo. Lakini mbali na hapo, kwa nchi zote mbili hizi, hasa Malawi, hatutaruhusu zao lolote la transit kupita ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la tatu kuhusu Malawi, mahindi yote walioyanunua kwa ajili ya kutatua tatizo lao la njaa kwao hayatoenda Malawi, hatutayapeleka. La tatu, tarehe 1 mwezi wa 5 walikuwa wanaanza kuchukua mbolea kwa ajili ya maandalizi ya msimu wao wa kilimo kutoka Tanzania. Hatutaruhusu mbolea yoyote kwenda Malawi. Nataka tu niseme, na hatua hii haihatarishi usalama wa nchi, haihatarishi food security. Hakuna Mtanzania atakufa kwa kukosa zabibu ya Afrika Kusini. Hakuna Mtanzania atakufa kwa kukosa apple ya Afrika Kusini. Kwa hiyo tunachukua hatua hii ku protect our business. Hii ni biashara, lazima wote tuheshimiane.